Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo na ripoti nikitokea kijiji cha Manushi, kata ya Kibosho Magharibi, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro. Mnamo tarehe 9 mwezi wa pili 2022, usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi wa pili 2022, vijana wapatao watatu wamepoteza maisha kwa tuhuma za wizi. Wawili walifariki kwa kuchomwa moto, lakini mmoja alikatwakatwa mapanga, inasadikika na mtu ambaye alikuwa wanadaiana. Tupo hapa katika serikali ya kijiji, tumekutana na baadhi ya wananchi ambao walikuwa ni mashuhuda wa tukio hilo, lakini pia mwenyekiti, mtendaji na diwani wote wameelezea ni kwa namna gani ambavyo changamoto hii ilikuwepo hadi na tukio hili kutokea katika kijiji hichi.
Majina naitwa Prosper Emili Masawe, ni diwani wa kata hii ya Kibosho Magharibi. Ni mwakilishi wa wananchi kwenye hii kata ambayo ni kata kubwa, kata yenye vijiji 10 na vitongoji 39. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini kubwa ambayo imekuwa inatupa shida ni changamoto ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama wa raia na mali zao umekuwa kidogo sio mzuri. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kwa kutumia serikali za vijiji, kamati zile za ulinzi na usalama, polisi wa kituo chetu cha Ukaoni, lakini nao wanazidiwa. Sasa jana tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2022 ndipo tukio limetokea la familia moja ya mzee mmoja anaitwa Kasamu Lerai Masi, watoto wake watatu wameuawa. Watoto wawili Marius Kasamu pamoja na Ombeni wamekufa kifo cha kuchomwa moto maeneo ya kijiji cha Umbwesinde. Sasa ni kijiji cha jirani, maana hapa ni Manushi Ndoo, pale ni Umbwesinde. Wameunguzwa, wamechomwa barabarani. Lakini jana hiyo hiyo tarehe 9 usiku, ndugu mwingine wa familia hiyo anaitwa Arnoldi, maarufu wanamuita Sikujua, naye akavamiwa, akakatwa mapanga, naye akafariki. Kwa hiyo kwetu sisi hapa Manushi ni tukio ambalo sio la kawaida, na sisi kama viongozi ni vitendo ambavyo kimsingi hatuwezi, mimi kama kiongozi na laani, kwa sababu swala la uhai wa mtu sio swala dogo. Tunazidi kuelimisha jamii wasichukue sheria mikononi. Asichukue sheria mikononi. Kama mtu ni mhalifu basi aweze kufikishwa kwenye vyombo vile vinavyohusika. Lakini watu hawa wamekuwa ni wasumbufu kijijini hapa, na jamii sasa ya Wamanushi ikawa inawaogopa. Maana ni watu wababe, wanatishia mpaka viongozi wakati mwingine. Kwa hiyo wamekuwa wanakamatwa mara kadhaa kwa matukio mbalimbali, lakini wanapokwenda polisi jamii inashindwa kwenda kutoa ushahidi. Sasa hakimu asipopata ushahidi hawezi kumtia mtu hatiani. Kwa hiyo tumekuwa kwenye hiyo changamoto mpaka ilivyokuja kutokea kilichotokea. Jamii, watu wanasikitika kwa tukio, kwa sababu sio tukio la kawaida. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio.
Wito wako sasa kwa jamii ambayo inakutazama sasa hivi ni ipi?
Wito wangu kwa jamii kwanza ni kwa wazazi. Ni kwa wazazi kwa sababu wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii yote ya Wanakibosho Magharibi, Manushi na maeneo mengine kwamba tuwalee watoto wetu katika malezi ambayo hayawezi kuja kuleta madhara kama haya. Lakini pia kwa jamii na waasa sana jamii kutokuchukua sheria mikononi. Matukio haya si ya kawaida, hayazoeleki, kwa sababu pia yanaleta sintofahamu kwenye jamii. Lakini changamoto nyingine inayochangia sasa uhalifu wa namna hii kuwepo katika jamii, kata hii kama nilivyosema ina vijiji 10, lakini tuna watendaji wa vijiji 4 na mtendaji wa kata mmoja. Sasa unaweza kuona kama katika kijiji mwenyekiti wa kijiji ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mtendaji ni katibu wake, kwa vijiji 6 havina watendaji kabisa wa vijiji. Kwa hiyo nayo inachangia ile mikakati inayowekwa ya ulinzi na usalama inashindwa kutekelezeka kwa muda kwa sababu ya hiyo changamoto. Niombe pia serikali kupitia idara yake ya utumishi waangalie kata hii kwa jicho la tatu, tuweze kupata watendaji wa vijiji ili kupunguza matukio kama haya. Wakiwepo watendaji wa vijiji ambao ndio wanasimamia maazimio ya vijiji, mambo yanaweza kaenda vizuri na swala la ulinzi na usalama likawa ni swala zuri sana.
Na tumekutana na mkuu wa mgambo Kibosho Magharibi. Yeye atatuambia kwa ufupi ni changamoto gani ambazo alikuwa anapitia kipindi hicho. Habari yako?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Kwa majina nakufahamu kama nani?
MG 352493 Januari Daudi Mwacha.
Unaweza ukatuambia kijijini hapa na tukio hili ambalo limetokea juzi, ni kipi, ni changamoto gani ambayo ulishawahi kuipitia kipindi ukiwa unafanya kazi zako?
Yaani mazingira ni magumu. Yaani kwa mtazamo wangu katika majaribio ya askari wangu katika kata hii ya Kibosho Magharibi, listi ya hawa watu mpaka wengine walikuwa wanajiita mapadre. Kwa hiyo wao, huyo mmoja wapo aliyekufa kama Marius, yeye kwa jina lingine tulikuwa tumeshamwachia jina kwamba yeye ni askofu. Kwa hiyo yeye anatuma mapadri, yeye hana muda tena kwenda kuiba, kwa sababu yeye ndiye atakuwa ni supporter anayewapa hawa vijana wadogo mbinu za kwenda kufanya uhalifu. Na mara nyingi nilikuwa napitia wakati mgumu, hata kitu kikiibiwa, majirani wa pale hata wakiona hawawezi kukupa ushirikiano, kwa sababu usiku wamesha, yani majirani wa hapo. Kuna kipindi cha mwaka juzi kama 2014 walifanya tukio la wakakatakata watu mpaka wengine wakafa, wengine wakawa vilema, mpaka na leo wako vilema, wengine wameshakufa na mwingine amekufa juzi, wamekatwa magoti, vichwa, mikono. Yani mazingira magumu sana nimepitia katika kusimamia katika kata hii ya Kibosho Magharibi. Hao walikuwa kokodi. Hata wakati walipokwenda kutumikia kifungo chao tulikabidhiwa hapa na mkuu wa magereza, tusiwanyanyapae, tukae nao vizuri, lakini hawakusikia. Yaani matukio ni makubwa, ng'ombe zinakatiwa ndani, wanabeba nyama, wanakuachia majifu na kichwa, nyama zingine wanapokwenda kuuza hatujui. Na ukifuatilia upate ushirikiano, kwa sababu hata ukimkamata akienda pale polisi, siku mbili siku tatu amesharudi, anasema sasa nimeshakuja, wewe ulinipointi ama zangu ama zako. Kwa hiyo watu walikuwa na hofu, hata kama ataweza kutoa ushirikiano wanaogopa endapo atakuja kutoka itakuweje, kwa sababu baada wao kutoka kufanya wale waliotupa maazimio kama hayo, baadaye walikuja kukatwakatwa, na ndio maana walikuwa hawatoi siri, hata kama wameona kwamba kile kitu kimeibiwa kimeenda sehemu fulani, hasubutu kusema, kwa sababu walikuwa kokodi. Wakienda kule gerezani wakitoka, yani break ya kwanza ni kwako, mlinipeleka huko, sasa hivi tumerudi, ama zangu ama zako. Kwa hiyo hata wananchi hofu yao ilikuwa mashakani
Na kinachopelekea sasa wao kutoka polisi kwa haraka ni wananchi kushindwa kutoa ushirikiano, wakihofia kwamba watauliwa
kabisa.
Sasa wewe kama kiongozi wa jeshi la mgambo, jeshi la akiba, alikuwa unawezaje sasa kukabiliana na changamoto hiyo?
Tulikuwa tunashirikiana kwenye vikao vya ODC, tunaletewa taarifa, tunachukua majukumu hayo. Sasa baada wao kutoka, sasa walikuwa wameanza biashara zao za haramu, wananunua gongo. Ukienda pale ina maana kwamba ukisema kwamba kwa nini mnauza, wanasema wewe fuata mambo yako au tuje usiku au unasemeje. Kwa hiyo ili uendelee kuishi siku mbili tatu bila majeraha, sababu familia inakutegemea, inabidi ukae upoe, uwe na changamoto ya hapa na pale, kuhamasisha wananchi msiende hapo, vijana msiende hapo, hata angalau vijana wanaenda pale kwa ajili ya kunywa ile pombe, wanazidi kupata mwanya wa kupata vihela vidogo vidogo. Lakini sasa ukiwaambia hivyo, wale vijana wanaenda kusema kwamba fulani ametuambia kwamba tusije tunywe pombe hapa, taarifa zinawafikia. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi na utendaji wa kazi unakuwa mgumu, kwa sababu wakati mtu hao wameshaua zaidi ya watu hapa kijijini, watu kama wanne hivi wameshakufa. Na ukiangalia katika diplomasia yao jinsi walivyo, ina maana kwamba na wewe kama utakuwa na mukari wa kufuatilia kitu lazima urudi nyuma, kwa sababu sisi hatuishi kwenye nyumba za imara zaidi. Wataweza hata kuwekea petroli wakachoma nyumba au wakafisia njiani wakakata mapanga. Yaani ndio maana hata ulikuwa unakosekana ushirikiano wa wananchi wa aina mbalimbali.
Ni tukio gani ambalo ukilikumbuka walitekeleza?
Wameshaiba ng'ombe Wanaenda huko Siha huko wanaiba huko pikipiki. Wakija hapa mtu unakaa naye jioni, asubuhi unakuta ana 800,000, 600,000, anasema anakuonyesha kabisa, nyinyi mnajifanya mna hela, hamna hela hapa wala hamna kazi ya kuibiwa hapa, angalia tunayo 800,000. Sasa unajiuliza mtu afanye kazi ana 800,000. Unapata changamoto ya kufikiria mbinu za kukabiliana nao inakuwa changamoto. Kwa hiyo tukiangalia katika kwa kunukuu taarifa zangu za huku nyuma, yani ni wapigaji wanaiba pikipiki, wakiingia ndani kwako wanaiba ng'ombe. Kama hapa mwezi wa 12 ng'ombe zaidi ya 5 6 yani mtu anaamka asubuhi anakuta kichwa na jifu huko kwenye zizi, nyama zingine hazipo. Mbuzi inaibiwa hujui imeenda wapi. Juzi kati hapa mbuzi akaibiwa, tukapiga mbiu firimbi nini, tumeenda pale tukakuta ile mbuzi wameiachia huko shambani. Sasa mbuzi anatoka kule anakuja kutwa shambani kwako, si ilikuwa tayari hapo, ilikuwa imeshakuwa kitoweo. Kwa hiyo yani tangu usiku, tangu jana kuanzia saa 12 mpaka sasa hivi, yani wananchi wanasema Mungu umesikia kilio chetu. Kwa hiyo ni makosa kisheria wananchi kuchukua sheria mkononi, kwa sababu wanakamatwa wanapelekwa wanarudi, wanakamatwa wanapelekwa wanarudi. Na wakurudi kwao sio kwamba wanarudi, wakirudi wewe ulio pointi wakapata labda kifungo cha miaka 2 3, wakirudi wanaanza na wewe. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaacha kutoa zile hamasa, kwa sababu wale raia watakuwa kuepukana na ugomvi. Hata wakiona kitu kimepita hapo wamekibeba wao, hawakuambii, kwa sababu lazima ule ushirikishaji wa kwenda mahakamani hafiki. Ndio maana anatoka kwa wakati, kwa sababu sheria inasema kwamba mtu kama umeibiwa fika mahakamani. Akifika mahakamani mtu anafungwa mwaka mmoja na miezi 6. Sasa wewe unafikiri labda atafungwa hata miaka 5, 6, 7 au 10. Unaambiwa kwamba mwaka mmoja na nusu au faini ya shilingi 300,000. Akitoa ile 300,000 akija, yani mtu wa kwanza wewe ndio umesababishia 300,000. Tayari ni wasama na wewe. Unaanza kuishi kwa hofu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.